Vile vile nimenuia mimi miguu yangu ilikuwa inanisumbua, lakini sasa hivi niko vizuri. Yaani sasa hivi nitatoa mfano, manake watu waniambie wanione.
Ehe, miguu ilikuwa inakusumbua wewe. Ina maana ulikuwa huwezi kufanya hivi. Huwezi kufanya hivi.
Ilikuwa siwezi. Yes.
Mmoja kati ya mahujaji wa taasisi ya iTravel anatokea Mtwara huyu, unaona ana troti hapa, unamuona hapa. Ana troti, yuko katika hoteli ya nyota 4 Best Western, ambaye tumekuja naye ametoka kufanya ibada yake ya tawafu. Kwa hiyo ana furaha sana leo. Lete story, jitambulishe jina lako wewe, unatoka wapi? Naona una troti, ulikuwa huwezi kufanya hivyo wewe.
Mimi naitwa Mohamed Bahari.
Mohamed Bahari.
Mohamed Bahari.
Ehe, endelea.
Mimi Mohamed Bahari natokea Mtwara. Na kule Mtwara ndio kwangu, lakini sio kwangu.
Sawa sawa.
Kwa sababu kule nilikwenda kikazi kule Mtwara.
Sawa sawa.
Fanya kule miaka miwili kule. Bahati nzuri nikakutana na Air
Sawa sawa. I travel.
Travel ya Sheikh Twaha Salman Bani.
Bahati nzuri nzuri.
Amefika pale katika msikiti wa Chikongora, msikiti maarufu sana Chikongora. Pale kuna shekhe kiongozi wa msikiti ule anaitwa Sheikh Jamali. Basi fika pale nikakaa nikasikiliza mpaka mwisho, nikatia nia, nikamwambia Sheikh Twaha, mimi nikipata kiuno mgongo changu kutoka bandari Dar es Salaam, basi nitakwenda hija. Si basi inshallah. Kweli bwana, nilipopata zile pesa zangu tu, kitu cha kwanza kwenda kufanya process za kwenda hija. Nashukuru ile siku ambayo nimesahau kidogo, nikampigia simu Sheikh Twaha, akaniambia njoo msikiti wa Mtoro, akanielekeza pale, nikafika mpaka msikiti wa Mtoro. Kufika pale msikiti wa Mtoro nikapokewa na bwana mmoja ambaye ni cameraman, mimi simjui.
Ulipokewa na kijana wangu anaitwa Mwidini.
Yule ni Mwidini yule. Kanikaribisha hapa, karibu mzee, una shida gani? Bwana, mimi shida yangu kubwa, nataka nikalipie pesa hizi za kwenda hija, lakini pale katika ile ofisi nimesahau. Akasema basi twende nikupeleke. Kaenda moja kwa moja mpaka ofisi ya Air Travel.
Aita.
Fika pale bwana, alhamdulillah, nikakaribishwa vizuri. Kuta pale binti bwana, karibu. Karibu, wewe nani? Kama fulani, shida yako nini? Kama shida yangu kadha kadha. Akasema sawa. Je, utalipa kwa kutumia dola au utalipa kwa Tanzania Money? Nikamwambia bwana, dola hiyo kidogo imekuwa mtihani. Tanzania Money nipigie hesabu. Akasema si Tanzania Money kwa sasa hivi dola 6,500 inaweza ikaenda kwenye 18 au 17, kitu kama, kwa sababu inapanda na kushuka. Basi nikafanya zile process kila kitu, nikaenda nikalipa mimi dola 6,500. Basi lipa dola 25,000, Allah kafungua, kafungua na kweli, kwa sababu bwana asikuongopee mtu bwana, Uislamu ndio dini ya haki. Manake umati uliojaa huku Maka sikutegemea mimi, watu zaidi ya milioni 2, zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo nashukuru sana, na nilikuwa na maradhi mimi, macho yangu kidogo yalikuwa yananisumbua sumbua kama pressure nini, lakini kuangalia Alkaaba tu hamna pressure tena, yako vizuri.
Macho yako vizuri sasa hivi.
Alafu na lingine vile vile kuna haya maji ya Zamzam vile vile nimenuia mimi miguu yangu ilikuwa inanisumbua, lakini sasa hivi niko vizuri. Yaani sasa hivi nitatoa mfano, manake watu waniambie wanione.
Ehe, miguu ilikuwa inakusumbua wewe. Ina maana ulikuwa huwezi kufanya hivi. Huwezi kufanya hivi.
Ilikuwa siwezi. Sasa hivi tunaona
Nini Zamzam na Al-Kaaba.
ya Zamzam na nani? Alkaaba.
Mashaallah.
Waambie waje vijana wote na wazee wote.
Unawatolea wito, mashallah, una trot. Na hii umefanya lini ibada yako? Leo umefanya ibada gani? Naona leo umefurahi sana leo.
Leo ndio nimefanya ile ibada ambayo ya kutufu ile. Kwenda pale Alkaaba, unazunguka mara saba, unaibusu ile. Ukishatoka pale, nimeenda upande mwingine nikakuta pale penye alama pale ya nyayo za Mtume Ibrahim alayhi salam, zile nyayo zake nimeziona.
Ya Ibrahim, kwa Ibrahim. Mashallah.
Unaona bwana? Sasa nina furaha kubwa sana. Kwanza furaha yangu kubwa baada ya kuiona Alkaaba, kuna sehemu tunaona kwenda una enjoy kama hivi. Angalia nani Uislamu uko fresh, nakuja hapo. Kwanza unatembea, alafu kuna kipindi una trot namna hii.
Una trot.
Huku mna enjoy.
Sasa umeniambia umekabidhiwa zawadi ya chupa. Kitu gani kimefanya mpaka ukakabidhiwa zawadi ya chupa?
Yule nani yule zawadi jumba yule Egypt yule, Mungu tukamjalia tu alipe. Kwa sababu alimuona kumbe mbona mzee umri wake mtu mzima, mbona anafanya mambo ambayo mimi amenifurahisha, ndo akanipa hiyo chupa.
Chupa yenyewe iko wapi?
Hii hapa. Unaona? Haya ni maji ya Zamzam. Nini kidogo?
Masha. Kunywa kidogo na una kumbe ina maji ya Zamzam kabisa.
Sehemu ya bismillah.
Unaizungumziaje hoteli ambayo ilikuwa ya Travel, umefikia umbali wa hoteli na msikiti, unaonaje? Umbali yani
Huu msikiti kwanza, hii hoteli yenyewe hii ni hoteli ya hadhi.
hoteli ya hadhi
Hoteli hii kama tuseme kama nini? Maanake kuna hii kama nyota 3 au 4.
hii
Alafu sasa kutoka hapa tulipofikia na kwenda pale hapo msikiti mkubwa hapo ni mwendo kama kutoka, mfano kama kutoka pale Chikongola pale msikiti wa Chikongola.
Wakazi wa Mtwara, msikilizaji, msikiti wa Chikongola.
Msikiti wa Chikongola ule pale. Basi unakwenda mpaka siweke kutoka pale Chikongola unakuja mpaka huku sokoni, ndio umbali wake.
Yote kwa yote, kuja kwako kwa hija mwakani unategemea nani? Maana ushakuwa balozi wa Travel wewe, una watu wawili watatu.
Mwakani ninachotegemea mimi mwakani, Mungu akipenda, nirudi tena nije kumwijia baba yangu.
Mashallah, unataka urudi tena mwakani.
Nirudi tena. Alafu nawatolea salamu watu wa Mtwara kwamba Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 18 ndo namaliza mimi.
Wape salamu.
Basi tarehe 25, 26 inshallah nitaingia Mtwara.
Kwa hiyo mapokezi yatakuwa ya hatari.
Nategemea hivyo, Allah afanyie wepesi sana sana.
Inaonekana Mtwara una watu sana wewe. Mpenzi mtazamaji, hii ni mmoja kati ya mahujaji ambaye wamefuatana na taasisi ya Travel kutoka Mtwara. Nakumbuka tulikuja mwaka jana, si mwaka juzi, Mtwara ukaomba ile nini yako ya kustaafu kama ikashindikana, lakini mwaka huu umepata.
Nimepata.
Shukrani, Mungu akufanyie wepesi.
Amina rabbil alamin.
Mtwara unapatikana sehemu gani? Unakaa wapi Mtwara?
Mtwara mimi ukitaka unipate kwanza kuna maskani moja pale Mtwara. Kuna brother mmoja anaitwa
Hebu wataje majina watu wako wa Mtwara ambao unatamani na wao waje mwakani. Unajua watu wako wengine walikuwa na hofu, uwezo, wagonjwa.
najua Mtwara, Mtwara mtu wa kwanza natamani aje katika hija. Kuna brother wangu mmoja anaitwa Badru.
Badru
Yule natamani sana aje.
yuko vizuri kiuchumi na
Yuko vizuri. Unajua kuja huku sio uchumi. Allah mwenyewe akutake uje.
Sawa sawa.
Unajua huku kuja huku usitegemee pesa yako. Allah mpaka akuchague.
Sawa sawa.
Kuna watu wana mamilioni ya hela lakini hawajaikanyaga Maka. Ina maana Allah hajawachagua. Sasa huku wewe useme kwamba labda zitakupeleka pesa zako, hapana. Mpaka mwenyewe Allah atake.
Basi shukrani mpenzi mtazamaji, hii ni baada ya swala alfajiri. Leo ni tarehe ngapi? Ni tarehe 1, jana ilikuwa tarehe 31. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6.
Leo tarehe 1.
Tumebakisha siku mbili tatu kuelekea katika ibada ya Hija ambayo tutakuwa katika huko Umra, Arafa, Mina, Muzdalifa. Inshallah Mungu atufanyie wepesi.
Amina rabbil alamin.